Ukatili ni vitendo au matendo yoyote ambayo yanaweza kusababisha athari na madhara makubwa kwa mtendewa wa vitendo hivyo, ikiwemo ni pamoja na majeraha. Inaweza kusababisha athari au madhara kimwili au kisaikolojia. Hivyo vitendo hivi vinafanyika katika jamii zetu, ikiwemo tunaishi na watoto. Watoto hawa baadhi yao wametelekezwa, watoto hawa pengine wamekosa haki zao za msingi kwa sababu ya ukatili na unyama wanaofanyiwa ndani ya jamii zetu. Lakini pia wapo wazee. Wazee hawa wanafanyiwa vitendo vya kikatili ikiwemo pamoja na kudharauliwa, kunyanyapaliwa. Lakini wapo walemavu. Walemavu hawa pengine wanafanyiwa vitendo hivyo vya kikatili kutoka kwenye jamii wanayoishi. Basi kwa kampeni hii ambayo iko chini ya Wizara ya Maendeleo ya Jamii, Jinsia, Wanawake na Makundi Maalum, inatoa rai kwa jamii nzima, hususan kwetu sisi waumini tuliokusanyikana hapa, kuhakikisha makundi haya ikiwemo wanawake, wanaume, watoto na wazee wanalindwa kutoka kwenye jamii tunazoishi, lakini ni pamoja na kupinga na kupaza sauti ya pamoja kuhakikisha ukatili huu unapungua na unatokomea kabisa, ili kuweza kuwa na jamii ambayo inaishi kwa haki na usawa na kuheshimu msingi wa haki za binadamu, lakini utu wa mtu mmoja mmoja. Popote unapoona kitendo cha ukatili kinafanyika kwenye jamii yako, tafadhali fanya mambo mawili yafanyayo. Jambo la kwanza, hakikisha haufichi taarifa yoyote ya ukatili inayofanyika katika jamii unayoishi, ikiwemo majumbani mwetu. Ukiona mtu yote anafanyia vitendo vya ukatili kwa watoto, wanawake, wanaume, wazee, toa taarifa kwenye vyombo vifuatavyo. Sehemu ya kwanza, fika kwenye vyombo vya ulinzi na usalama ikiwemo jeshi la polisi, kwenye dawati la jinsia na watoto, toa taarifa yako na hakika utakuwa umelindwa. Lakini pia taarifa hiyo itafanyiwa kazi, ikiwemo kuwajibishwa wale waliofanya vitendo hivyo vya kikatili, lakini pia kuhakikisha haki inatendeka kwa mtu aliyefanyia vitendo hivyo vya kikatili. Lakini jambo la pili, ukiona uko mbali na kituo cha polisi chochote, basi piga simu namba 116 bure, ambayo itaenda moja kwa moja makao makuu ya wizara, na tatizo lako au changamoto hiyo na kitendo hicho kitadhibitiwa haraka iwezekanavyo. Na mwisho kabisa, japo si kwa umuhimu, nenda kwenye ofisi ya serikali ya mtaa, ikiwemo kwa mtendaji au mwenyekiti wa serikali ya mtaa, waambie kwamba kuna kitendo cha ukatili kinafanyika sehemu fulani, na kisha wataongozana na wewe na taarifa hiyo itakuwa imefika sehemu salama. Jamii yenye haki na usawa ni jamii itakayoweza kuleta maendeleo endelevu, lakini pia na ustawi chanya. Kataa ukatili, wewe ni shujaa. Shujaa wa maendeleo ni wewe na mimi. Hivyo tupaze sauti kwa pamoja kuhakikisha ukatili unatokomea kabisa katika wilaya yetu ya Bariadi, mkoa wetu wa Simiyu na taifa letu la Tanzania.